Asante sana. Awali ya yote kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Sisi kama Mtibwa tumejiandaa vizuri baada ya mapumziko kidogo ambayo tulipata katika ratiba, tumeyatumia vizuri kujiandaa na tuko vizuri psychologically, physically, tactically, tuko vizuri na tuko tayari kwa mechi ya kesho ambayo tunajua ni mechi muhimu sana kimpira na kimaisha pia sisi kwetu. So naamini ni mechi ambayo tumeangalia, tumeikondorea macho kweli. Mechi zote ni ngumu, takriban mechi zote mwaka huu katika NBC League ni ngumu sana. Na tunapocheza na timu ambayo pia iko katika hali ambayo sisi tuko, inakuwa mechi ni ngumu zaidi. Walakini sisi kidogo nashukuru Mungu manake tumecheza mechi mingi sana za ugenini. Na kucheza ugenini kwetu hapa ni kama bado tuko nyumbani. So naamini kwamba vijana watatia bidii, watajikaza, watakumbuka mambo ambayo tumewafanyia mazoezi na tutakuwa na siku nzuri kazini kesho. Kulingana na rekodi zetu kikweli mechi zinapishana. Na katika mechi mingi zetu za ugenini ambazo zimekuwa za nyumbani pia ni za ugenini, tumekuwa kweli tuna matatizo mawili matatu, lakini hapa tulipo nafikiri matatizo yetu tumeyatatua. Kulingana na kuruhusu bao kila mechi tumekuwa na matatizo katika safu yetu ya ulinzi, na nashukuru na ningependa kuiweka wazi kwamba waliokuwa na majeruhi ambao hawakuwa wanashiriki washarudi. So naamini kesho kutakuwa na Mtibwa tofauti kidogo ambayo hamkuwa mkiiona. Ugenini, matokeo ugenini ni matokeo ni wa mpira, na naamini tuna uwezo sisi wa kuyabadilisha, maana pia tumecheza na Yanga ugenini, tumecheza na Simba tukiwa ugenini na tunapata matokeo. Kwa hivyo ni sisi tunavyoona na tunavyopanga na wachezaji wetu na vile tutakavyoiamkia mechi yetu ya kesho.
Awali yote tunashukuru Mungu tumefika Mbeya salama na tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho kwa kabili Mbeya City, na mimi nitafanya vizuri. Kikubwa ni kesho ni pointi tatu. Pointi tatu muhimu tuseme, tutoke kwenye nafasi tuliyokuwepo tuzidi kupanda juu kwa sababu ligi sasa ishakuwa ngumu tena ni ngumu zaidi. Na mimi nitafanya vizuri mechi ya kesho. Neno langu mimi kwamba Mtibwa Sugar bado ipo sehemu salama. Kikubwa tu wazidi kutuombea na jitokeze kesho kwa wingi kuisupport timu yao.